Tafakari time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari time.
Kwa wanafunzi waliotakiwa kuripoti shuleni hapa walitakiwa wawe ni 124. Wa kike walitakiwa wawe 69, wa kiume wapo 55. Kwa maana ya kwamba kumbe wasichana tulipata wengi zaidi ya wanaume. Lakini mpaka sasa hivi waliokwisha kuripoti wapo 97. Kwa hiyo kuna wanafunzi ambao bado wapo nyumbani, wasichana ndio hawajaripoti wengi, na mpaka sasa hivi tunavyoongea kuna wengine bado wanaripoti, tunawapokea mpaka sasa hivi. Tuna mwanafunzi mmoja ambaye leo asubuhi nimekutana naye akiwa anauza mapela na miwa, lakini nikamuuliza wewe unasoma wapi? Kwa sababu umri wake ni wa shule, nikafikiri pengine anasoma shule ya msingi, lakini akasema yeye alitakiwa awe shuleni hapa, lakini hajaripoti mpaka sasa hivi. Lakini baada ya kumhoji ilionekana kwamba yeye hajaripoti kwa sababu hana msaada wote mpaka sasa hivi.
Unaitwa nani?
Esther Kassim, ndio.
Esther, una miaka mingapi? Au umezaliwa mwaka gani?
1999.
Umeanza darasa la saba mwaka gani?
2014.
Ah, mwaka jana.
Ndio.
Ah, ulifaulu au ilitokea bahati mbaya hujafaulu?
Nilifaulu.
Wewe usiniambie. Hongera mwaya. Ulichaguliwa kujiunga sekondari gani?
Maa.
Ah, hapa hapa ambapo ulikuwa.
Ndio.
Sasa mbona haujajiunga huko hapa kwa nini?
Baba alifariki mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 mwaka jana.
2014.
2014.
Ndio.
Oh, pole sana. Kwa hiyo baada ya baba kuwa amefariki,
Mama hana uwezo wa kunisomesha.
ni vitu gani ambavyo unahitaji ili uweze kuendelea na masomo ya sekondari?
Uniform sina na viatu, kila kitu sina.
Na pale unafanya nini pale unapokuwa?
Nauza mapera tu.
Ah. Na okay, ukishauza nini hasa lengo lako la kuuza mapera ni ili nini? Ni kwamba unauza tu kwa sababu usikae tu nyumbani au unauza ili uweze kupata namna yoyote ya kwenda shule? Nini malengo ya wewe kuuza mapera?
Natafuta hela tu ya matumizi.
Kwa mfano ikitokea sasa hivi mtu akasema Esther, nataka urudi shuleni usome, uko tayari kufanya hivyo?
Ndio.
Mama hata kuzuia kwenda shule?
Ndio.
Ukishasoma hapo baadaye pengine unataka kuwa nini?
Hata walimu.
Hata mwalimu.
Ndio.
Sasa tunataka tuzungumze na mama vizuri kwa sababu tunataka usaidiwe. Uzuri mwalimu mkuu amekuona na anatamani urudi shuleni uweze kuendelea kusoma ili wewe uje kuwa sasa mkombozi kwa mama ambaye ndo amebaki. Lakini pia na wewe uweze kutimiza malengo yako kama Esther. Mtazamaji, safari yetu ya kufika nyumbani mahali ambapo Esther anaishi ndo tumefika hapa, na tulikuwa tunatamani tumpate mama ili tuzungumze naye tuweze kujua ana malengo gani kuhusu Esther. Kama vile ambavyo umeona na umesikia, tumezungumza na Esther na kiukweli anaonyesha ni binti ambaye anatamani kwa moyo wa dhati kuweza kuendelea na masomo, lakini ndo kama hivyo baba alishatangulia na mama hana uwezo. Lakini naamini tukimpata mama tukizungumza naye vizuri, lazima tutapata tu mwanzo mzuri wa kuweza kumsaidia Esther ili aweze kuendelea na masomo yake ya elimu ya sekondari. Hatimaye juhudi zetu za kumtafuta mama wa Esther, mtazamaji, zimefanikiwa. Kama unavyotuona hapa, nimekaa na mama yake Esther, lakini pia tuko pamoja na Esther, binti ambaye tulikuwa tukizungumza naye masuala mazima ya kwa nini amefaulu darasa la saba lakini bado hajaweza kuendelea na elimu ya sekondari. Esther ametueleza mambo mengi ikiwa ni pamoja na kuondokewa kwa mzazi wake mmoja ambaye ni baba mwezi wa 10 mwaka jana, lakini ameonyesha ni binti ambaye ana moyo wa kutaka kuendelea kusoma. Sasa ninataka kufahamu kutoka kwako wewe kama mama, unajisikiaje?
Mimi nilikosa hela ya kuanzia shule Esther.
Pengine unatamani nini kitokee kwa Esther? Yaani afanyiwe kitu gani?
Nguo na ada na hela ya kufanyisha ilikuwa ni mtihani sina kabisa.
Pengine kama mama unajishughulisha na shughuli gani hapa nyumbani?
Hamna tu, kulimalima tu.
Unalima alafu unalipwa, unalima kwa ajili ya chakula cha nyumbani? Kwa ajili ya chakula. Aha. Sasa tumezungumza na Esther vizuri sana, ametuelezea malengo yake kama Esther na nia yake nzuri ya kutaka kusoma. Sasa kama mama tunataka kufahamu, mfano ikitokea mtu anataka kumsaidia Esther aendelee na masomo ya sekondari, unaonaje hilo?
Ni sawa.
Uko tayari Esther aende shule? Kabisa. Mbona unacheka mama? Umefurahi?
Nilicheka tu.
Umefurahi?
Nafurahi kabisa.
Kwamba binti yako akipata mtu wa kumsaidia unamruhusu akasome. Tumejaribu kufuatilia kidogo historia ya kabila la huku, wanapenda kuwaozesha watoto wao wa kike. Sasa nikawaza pengine tunaweza tukasema okay, ngoja tufanye mpango tu Esther apate msaada aende shule, alafu ukasikia baada ya wiki mbili mama ameshapokea ng'ombe, Esther yupo tena shule. Nikawa nawaza hivyo isije ikawa hivyo, au hauna mpango huo kabisa?
Hamna.
Kabisa.
Hamna.
Tunataka kuangalia namna gani tunaweza kumwezesha ama kumsaidia Esther kwa njia iwayo yote ili aweze kurudi shuleni kuendelea na masomo. Ninaamini utamruhusu. Hata Kisukuma ongea wewe, hata kama ni Kisukuma ongea, ongea tu.
Hata Unasikiaga?
Nasikiaga.
Nuleboya. Olo wandye
Kwa sababu mwalimu yuko hapa, siku akija kunidai mchango nitasema uwezo sina.
Mtazamaji, tumemaliza kuzungumza na mama yake Esther. Bila shaka umemsikia, japokuwa amechanganya lugha kidogo, lakini ujumbe tumeupata kwamba ni mama ambaye pia anatamani kumwona binti yake anajiunga na kidato cha kwanza kama vile ambavyo alifaulu. Lakini wasiwasi wa mama mkubwa, je, nani atamlipia ada, kalamu, viatu, sare ya shule na vitu kama hivyo? Ndio vitu ambavyo vinampa mama wasiwasi. Lakini mimi ninaamini madam tunathamini elimu kwa mtoto wa kike kama tunavyoithamini kwa mtoto wa kiume, hasa ukizingatia vision ama dira ya Tanzania ni kuwa na wananchi wa kutosha walioelimika ifikapo mwaka 2025 ambao wataweza kusogeza taifa hili kufika kwenye nchi zenye uchumi wa kati. Inawezekana endapo tutaamua kila mmoja kufanya kwa sehemu yake. Mtazamaji, niko katika shule ya sekondari ya Mahaha iliyoko wilaya ya Bariadi na ninaona kuna wanafunzi ambao wanajisomea. Natamani nifahamu ilikuwaje wao wakaweza kujiunga na elimu ya sekondari kwa maana ya kidato cha kwanza, lakini kuna wenzao ambao bado hawajaweza kuitumia fursa hii vizuri. Karibu twende tuweze kujua sababu hasa ni nini. Tatizo la wanafunzi, baadhi ya wanafunzi wanafaulu darasa la saba wanapangiwa kabisa shule ya kwenda, lakini wengine wanakuwa hawafiki shule. Tatizo hasa ni nini?
Katika jamii yetu ya sisi Wasukuma, wazazi wetu wanaamini katika utajiri wa mifugo na kilimo. Umeona? Sasa watoto wengi wanakuwa wanapelekwa katika kuzishika kwenye masuala ya ufugaji na kilimo kule mashambani. Sasa that's why inapelekea wao kuweza kushindwa kuripoti shuleni kwa muda mwafaka.
Mimi ninavyojua kwanza ni uchumi wa familia. Wazazi wanalazimika kuacha kusomesha watoto wao kisa tu kikiwa ni uchumi. Lakini pili, kuna ile mila ya kwamba mtoto anayepaswa kusoma ni wa kiume tu.
Kwa huku Usukumani.
Kwa huku Usukumani. Hiyo inasababisha watoto wengi wa kike wasisome kwa sababu wazazi wana believe kwamba kusomesha mtoto wa kike it just to waste money, kupoteza yani nanili tu, kupoteza hela na muda.
Mtazamo wako wewe ukoje? Kweli mtoto wa kike akisomeshwa ni kwamba mzazi anapoteza tu hela?
Hapana, si kweli. Kwa sababu katika dunia ya sasa bila elimu huwezi ukafanya chochote. Mimi ninavyoamini wote tuna haki ya kusoma. Wasichana kwa wavulana wote wana haki ya kupelekwa shule na kusoma.
Swala hili ninavyoliangalia, kwanza tatizo kubwa kabisa ni umaskini. Umaskini umekuwa ukisababisha wanafunzi wengi wasihudhurie shuleni kwa sababu wazazi kisingizio chao wanasema kwamba hana hela za kumlipia mtoto wake ada, hana hela za kumnunulia uniform. Hiyo hicho ndo kinakuwa ni kisingizio, lakini ukiangalia kireality kuna mzazi ambaye anakosa uwezo wa kumnunulia mtoto wake uniform au kumlipia ada. Ukizingatia kama shule zetu hizi za kata, mtu unalipa 20,000 kwa mwaka, unaweza ukalipa 5,000, ukaja ukalipa 5,000, muhula ukaisha. Ukaja ukalipa tena 5,000, 5,000 tena.
mpaka ukamaliza mwaka.
Kwenye darasa lako wewe wakati umeingia kidato cha kwanza, kuna wanafunzi ambao waliwahi kujiunga kwa kuchelewa?
Ndio.
Ulikuwa unawaonaje? Yaani kisaikolojia ukiwatazama wale wanafunzi walikuwa wako comfortable na ninyi mnapokuwa darasani, au walikuwa wamekata tamaa, au na wao wenyewe walikuwa wanakimbizana ili kuwakuta pale ambapo nyinyi mlikuwa mmefika?
Hawakuwa comfortable kwa sababu walikuwa wanayumba yumba, mara asome Kiswahili, mara asome civics, na maana kila somo alikuwa anajikuta hajasoma. Ndio maana hatimaye wakaacha hata shule.
Kwa hiyo hawakuendelea na masomo, waliacha.
Wao waliacha baadhi na baadhi waliendelea.
Na maendeleo yao ukiwatazama wameshakaa sawa sasa na ninyi au?
Wenyewe hawajakaa sawa vizuri, kwa sababu yale ya form 1 unaweza ukawakuta hawajayamaliza. Hata hela za tuition kupewa na wazazi inakuwa ni kazi, kwa sababu wazazi wao wanakuwa ni maskini sana. Hata 10,000 tu kuitoa wanaona ni kazi, na wanaona kwamba nitapoteza hela bure tu, na wala mwishoni hawezi akanisaidia katika maisha yangu.
Masanja, mzazi kweli shilingi 10,000 kweli inamshinda 10,000 au?
Huku Usukumani shilingi 10,000 ni hela kubwa sana, kwa sababu wazazi huku wanategemea kwenda kwenye vibarua, na vibarua ukiangalia huku vijijini ni vichache sana.
Sasa unadhani kitu gani kifanyike ili kuweza kuwasaidia hawa ambao wamekaa darasani miaka 7, wamemaliza, wamechaguliwa kwenda shule, lakini bado wanashindwa kupata haki yao ya msingi hata kama bado hali ni ngumu?
Mimi ninavyoona, serikali iweze kuwatia mkono ili kusudi iwe inawapa angalau hata elimu wazazi ambao hawajasoma, waweze kujua kwamba mtoto ukimsomesha baadaye anaweza akakusaidia.
Unadhani ni madhara gani ambayo wanafunzi wanayapata wale ambao wanachelewa kuingia?
Kuna madhara makubwa sana ambayo yanawapata wanafunzi ambao wamekuwa wakichelewa kujiunga katika masomo yao ya kidato cha kwanza. Kwa mfano, umeingia labda mwanafunzi ameingia mwezi wa 3, amekuta wenzake wameshaanza, wameshafikia labda topic ya 4. Kwenda ile nguvu itakayotumika kwenda kuwapata wenzake itakuwa yani imemgharimu kiasi kikubwa sana. Bahati mbaya kwa shule zetu hizi zina upungufu sana wa walimu, hasa kwa masomo ya sayansi. Kwa hiyo mwalimu kwenda kupata muda wa kuanza kufundisha tena mara ya pili kurudia inakuwa ni vigumu sana.
Nini kifanyike sasa?
Vile nilivyokuwa na shauri, baadhi yetu ambao tumekwisha kupata hii nafasi au hii bahati ya kufika hapa na kupata elimu hii, tuitumie basi nafasi hii kuwaelimisha wale ambao bado kabisa hawajapata fursa hii, ili kusudi waweze kuwapeleka watoto wao shule na wasiwacheleweshe, ili waweze kupata haki yao ya msingi. Kwa maana katika dunia ya sasa elimu ndiyo mtaji ambao hauwezi kufilisika.
Inabidi serikali kwanza iplay part kwenye masuala ya elimu zaidi ya inavyo play part, kwa sababu kuna elimu ambayo hapo awali ilikuwa inaitwa elimu ya watu wazima. Inatakiwa ije elimu ikiwa katika mfumo wa kuwafundisha wazazi tena. Umeona? Kama huku watoto wanasoma na wazazi wanakuwa na muda fulani ambapo wanakuja kufundishwa, na katika kufundishwa kwao basi wafundishwe zile faida za elimu. Alafu kingine, kuna swala ambalo mimi nadhani labda hawakujalifikiria vizuri kuhusiana na mtoto kuchelewa kufika shuleni. Kwanza ile mtoto anaweza akawa ameasiliwa kisaikolojia na kule kuchelewa kwake. Alafu kingine, kama mtoto atakuwa na ule moyo na ule moto wa kuja kusoma, kuna mtoto anakuja kweli ana moto, kwa hiyo yani anasoma kweli, mwisho wa siku anajikuta pamoja kwamba amechelewa anakuja kufanya vizuri. Maana katika haya masuala ya kusoma inategemea na kwamba wewe umejitoa vipi kwanza. Maana unaambiwa asilimia za mwalimu ni 25, za kwako ni 75. Umeona? Alafu na za wazazi kule ni kama 5 tu. Sasa wewe mwanafunzi kama mwanafunzi unataka yani mwalimu ndo akupe 75, mzazi akupe 25, zako ziwe 5. Kufanya vizuri inaweza ni ngumu hata kama ungeanza pamoja, lakini ukizitumia zile vizuri za 75 zako hata kama umechelewa na umejitoa kweli, kuperform ni swala la kugusa tu.
Upande wa wazazi, mimi nilikuwa naomba tu na washauri wakae wakijua kwamba kila mtoto ana haki ya kupata elimu, si kwa kuangalia jinsia kwamba ni jinsia gani, ni wa kike au wa kiume. Kikubwa tu wa provide education to their children.
Okay, jamani, mimi nawashukuru. Yaani kilichonifurahisha ni kwamba naanza kuona mabadiliko katika jamii ya Wasukuma ninavyowatazama ninyi. Kama kweli haya mnayozungumza mnaweza kuyaweka katika matendo, kwa sababu wa kwanza kuleta chachu ni ninyi, kuanza kuzungumza na wazazi. Unajua mzazi huyu hapa akibadilika, jirani yake akiona he, yule kumbe mwaka huu hajamuozesha yule binti yake, na yeye hatamuozesha binti yake, na mwingine akiona ataiga hivyo hivyo. Kwa hiyo mabadiliko ama chachu ya kuleta mabadiliko yanaanza na ninyi wenyewe.
Kama vile ambavyo mmezungumza hapa. Yaani ninatamani muwe mnafanya hivyo kwa wazazi wenu.
Kuna wazazi katika jamii yetu wameamini kwamba ng'ombe ndiyo utajiri. Kuna watoto wa kike ambao wanachaguliwa kwenda shuleni lakini hawafiki, ni kwa sababu kwamba mzazi anajua kwamba huyu ni wa kuolewa tu. Pindi anapochaguliwa shuleni mtoto yule hafiki, lakini ukiangalia sababu kubwa ni kwamba yani mzazi anataka yule mtoto yeye aolewe ili apate mahali ambazo ni ng'ombe.
Kuna mwanafunzi wa kike alifaulu kwenda sekondari, lakini mpaka sasa hajajiunga na masomo hayo. Mzazi alianza mchakato wa kutaka kumuozesha binti yake mapema kabla hajamaliza shule, lakini lile tulilibaini mapema, tuliweza kumfuatilia mpaka huyo mtoto akaweza kufanya mtihani. Lakini hata wakati wa kufanya mtihani, baba yake aliweza kumwambia kwamba asifanye mtihani vizuri kusudi asifaulu na aweze kuolewa. Lakini kwa bahati binti yule nadhani hakuwa anapendelea, maana alifanya mtihani wake vizuri na akafaulu mtihani wake. Baada ya kufaulu mtihani, huyo binti mpaka sasa hajajiunga na masomo yake ya sekondari.
Mimi nafikiri pia tu mwamko wa elimu kwa mazingira haya tulionayo pia na wenyewe ni changamoto kubwa sana, kwa sababu wakati mwingine pia mzazi anaamua asimlete mwanafunzi shuleni kwa ajili ya interest zake, pengine labda aolewe. Kwa hiyo tuseme tu kwamba ule mwamko wa wazazi kielimu bado haujawa mzuri kabisa,
Hatua tunazozichukua katika shule, huwa tunaandika barua ambazo hizo barua zinawafikia watendaji wa kijiji na vile vile zinawafikia wazazi wenyewe husika kwa watoto wasiofika shuleni.
na hiyo ndo kidogo imesaidia hata hawa walioripoti waweze kuripoti baada ya kusikia kwamba sasa ambao hawajaripoti itafikia wakati waanze kukamatwa. Kwa hiyo tunaandaa majina tunayapeleka kwa watendaji wa kata, watendaji wa kata na wenyewe wanaanza kuwatafuta wale watu.
Mtazamaji, niko katika shule ya sekondari Kagondo. Shule hii iko katika kijiji cha Kangantebe wilayani Muleba mkoani Kagera. Hapa niko na mwalimu mkuu wa shule hii, ambapo swala kubwa ambalo tunalizungumzia mwalimu, tunajaribu kuangalia kama kuna wanafunzi ambao walifaulu darasa la saba na wakapangiwa kujiunga na shule hii ya sekondari, lakini mpaka sasa hawajajiunga.
Wanafunzi waliopangiwa walikuwa 80, lakini watu ambao waliweza kuja ni 75.
Uongozi wa shule na bodi ya shule, pengine mmejaribu kufuatilia mkajua kwa nini wanafunzi watano hawajajiunga?
Tatizo linaonekana kwamba wazazi wengine hawaoni umuhimu wa wanafunzi wao kuja shule. Wengine ni kwa sababu ya ule uchumi. Uchumi wao wanasema huko dunia hawana uwezo wa kuleta shule, kuwaleta wanafunzi wao shule. Lakini jingine ni kuwa na visingizio vya kwamba mtoto anaumwa, lakini ukiangalia inakuwa mtoto huyu haumwi, kwa kwamba kitendo cha kuweza kumzuia kuja shule.
Hawa ambao tu wanakuwa wameacha kuwaleta shule bila sababu ya msingi, je, unadhani na wao pengine ni hali ya uchumi au wana uwezo wa kuwaleta lakini kwa sababu hawatambui umuhimu wa elimu wanawaacha?
Yani ni kwamba inaonekana hawaoni umuhimu wa wanafunzi hao kuja shule, kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa tayari kuweza kuwasaidia, kwa mfano kuwalipia ada ya shule, wanakuwepo tayari, lakini unaona mzazi anaona vigumu, anadai mimi siwezi, au mwanafunzi wangu ana tatizo, hawezi kuwa, mara anachanganyikiwa, mara nini. Kwa hiyo ukiona kimsingi inaonekana wao wazazi wanakuwa wengine hawana mwamko wa elimu wa kwamba mtoto akisoma anaweza akafika mahala fulani na akafanya kitu cha maana.
Kama mwalimu mkuu, sijajua mkakati mlionao wa kuwaelimisha wazazi wachache ambao wanawanyima watoto wao fursa muhimu na haki yao ya msingi ya kuweza kupata elimu.
Sisi huwa tuna kwenye uelimishaji wetu ni pale tunapowaita kwenye mikutano ya wazazi mwanzoni mwa mwaka, mwishoni mwa mwaka, huwa tunawaeleza umuhimu wao wa wanafunzi kuja shule.
Na mtazamaji, nilikuwa nazungumza na mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Kagondo, na tunaloliangalia hapa ni wale wanafunzi ambao walifaulu vizuri darasa la saba na wakapangiwa shule lakini bado hawajajiunga kutokana na sababu mbalimbali ambazo mwalimu ameelezea. Lakini Kimsingi ni jambo linaloshangaza na kusikitisha kwenye karne hii tulionayo, mzazi kumzuia au kutokuwajibika katika kumpeleka mtoto wako ili aendelee na masomo ya ngazi nyingine, licha ya kuwa pia amefaulu, kwa sababu nako kufaulu kunapunguza zile gharama za kumsomesha mtoto. Kwa hiyo ninafikiri wazazi sasa inabidi tukubali kubadilika. Mtoto anapokuwa amefanya bidii miaka 7 amekaa darasani amefaulu, basi asaidiwe ili aweze kuendelea na masomo. Na mtazamaji, Tafakari Time halitaishia hapa, tutajitahidi kutafuta baadhi ya hawa wanafunzi na kujaribu kuzungumza nao ili pia tuweze kuona, je, ni kweli kwamba wameshindwa kujiunga na kidato cha kwanza na wamekubaliana na maamuzi ya wazazi, ama ni watoto ambao wanahitaji kusaidiwa ili waweze kuendelea na masomo yao ya sekondari.
Sogea, mimi ndo nimewahi, mimi ndo nimewahi, sitaki. Mimi ndo nimewahi, mimi sitaki. Mimi ndo nimewahi. Sisikilize, mtaniangusha. Toka basi uko chooni bwana. Ah. Kidogo bwana. Wewe pendo nitajikojolea mwenzio.
Serikali, wadau wa maendeleo na jamii kwa ujumla, ni wajibu wetu sote kuhakikisha uwepo wa vyoo bora vinavyokidhi mahitaji ya wanafunzi na walimu.
Tafakari, chukua hatua.
Na mtazamaji, kama nilivyosema hapo awali kwamba tutajitahidi kutafuta baadhi ya wanafunzi pamoja na wazazi ambao watoto wao walipangiwa kujiunga na shule ya sekondari ya Kagondo, lakini mpaka sasa hivi bado hawajaweza kujiunga na kidato cha kwanza. Na hapa niko na mama, atajitambulisha jina lake, lakini pia atatuelezea kwa nini binti yake ambaye alifaulu vizuri darasa la 7 na kupangiwa kujiunga na shule ya sekondari ya Kagondo, lakini mpaka sasa hivi bado hajajiunga. Mama, habari za saizi?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Generosa Revocatus, ambaye mtoto wangu anaitwa Adelaida Revocatus.
Ndio.
Huyo mtoto amemaliza, aliugua mguu akiwa darasa la kwanza. Na baada ya kuugua mguu nikampeleka hospitalini Kagondo, nikamaliza kipindi karibu cha miezi 7, huyo mtoto hakuweza kupona. Nikaenda Uganda, huko Uganda nikamaliza kipindi karibu cha miaka 2
Uganda hospitali gani?
hospitali ya Walema. Ndipo akampasua mguu, akaangalia matatizo, lakini hakuweza kupona. Nikarudi huku nikakaa hapa Kagondo kipindi kingi kweli. Baada ya kwenda shuleni, wenzake walikuwa darasa la 5. Ikabidi yeye arudi darasa la 4. Lakini akasoma. Baada ya kumaliza shule akafaulu mtihani.
Sasa katika kipindi hicho cha kuugua alikuwa anawezaje kumudu pia kwenda darasani?
Kwanza huku walikuwa wamempa nani magongo. Magongo hayo baada ya kuona kwamba anaweza akawa anakanyaga, wakayapeleka. Akawa anakanyaga polepole anaenda shule. Anaenda shule, lakini kwa kumlazimisha yeye alikuwa hataki. Ikabidi nimpeleke, alafu nilipompeleka na mwenyewe akawa anakubali, akasoma akasoma mpaka akamaliza darasa la 7, mtihani ukaja akiwa amefaulu. Lakini kufaulu kwake maisha ni magumu. Sikuweza kumpeleka shule. Maisha yenyewe magumu. Baba yake alitoka nyumbani nikiwa na mtoto akiwa na miezi 6 ambaye anaitwa Adelaida Adelosta Revocatus, mdogo wa huyu.
Ambaye ni mtoto wangapi sasa?
Huyu ndiye aliyekuwa mtoto wa 5. Yule mme wangu mimi tulifunga ndoa, lakini baada ya kufunga ndoa akaoa mwanamke mwingine. Mimi nikaanza kuwa nalima na watoto wakiwa wadogo hao. Baada watoto wanakuwa. Huyo mme wangu alikuwa ameisha toweka. Mtoto wa kwanza mimi nimemsomesha na wa pili mpaka huyu wa mwisho.
Turudi sasa kwa huyu ambaye amefaulu darasa la 7. Katika kufuatilia, labda ulishawahi kuchukua hatua zozote za kujaribu kumtafutia msaada pengine, kwa sababu kama amefaulu pamoja na kwamba alikuwa anaumwa, ina maana ni mtu ambaye tayari ni binti ambaye ana akili. Ni hatua gani ambazo ulizichukua kama mama?
Yaani mimi hatua nilizozichukua nienda kwa wa ndugu zangu. Mtoto amefaulu shule, lakini nifanyeje? Ndugu zangu wakaniambia tulikusaidia kwa kumtibisha, tutazidi kukusaidia kwa kumtibisha, lakini hatutakusaidia kwa kumsomesha.
Shuleni pengine ulijaribu kuzungumza na mwalimu, amini mkuu wa shule, labda alikusaidia au alikupa ushauri gani?
Mkuu wa shule siweza kuzungumza naye, labda waliponipeleka kule nani, waliponitumia barua nikaenda kwa mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata alinizungumza na mwalimu wa shule, ndipo akampa uhakika wa mtoto huyu kwamba aliumwa tangu zamani mpaka sasa. Kwa hiyo huyo mama labda aende polepole aone kama atamweka kwenye shule. Ndio msaada alionipa huyu.
Hali yake unavyomuona, je, anaweza akipata labda msaada wa kurudi shuleni anaweza akaenda shuleni na akamudu masomo?
Mimi naona mtoto wangu akipata msaada anaweza akasoma na shule anaipenda. Lakini mimi ndo sina uwezo.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Tafakari Time, nilikuwa nazungumza na mama hapa, ameelezea historia ya binti yake ambaye amefaulu darasa la 7 na kupangiwa shule, lakini kutokana na hali ya kuumwa, lakini kubwa zaidi hali ngumu ya maisha, hasa ukizingatia mwenzake ambaye ni baba wa watoto alishawatelekeza miaka karibu 15. Lakini binti yake kama anavyosema mama ni mtoto ambaye anapenda shule na yamkini akipata msaada anaweza kuendelea na masomo na hatimaye akafikia ndoto zake. Tunataka kuzungumza pia na huyo binti ili tuweze pia kumsikia na yeye aseme hisia zake, anajisikiaje, pengine angependa kufanyiwa kitu gani, kwa sababu ni mtoto wa kike ambaye ninaamini kabisa ana haki sawa ya kupata elimu. Umesema unaitwa nani?
Adelaida Revocatus.
Adelaida Revocatus.
Ndi. Ndi.
Una miaka mingapi Adela?
15.
15.
Ndi.
Ehe, unaishi na wazazi, na baba na mama?
Hapana. Na mama.
Unaishi na nani? Na mama.
Ndi.
Baba yuko wapi?
Sijui.
Hujui?
Ndi.
Haujawahi kumuona baba?
Ndi.
Mtazamaji, hatimaye nimefanikiwa kufika nyumbani kwa Adelaida Revocatus ambaye muda si mrefu nilikuwa nikizungumza na mama yake, na kubwa zaidi tunaangalia suala la binti huyu kufaulu darasa la 7 na kupangiwa kujiunga na kidato cha kwanza, lakini mpaka sasa hivi bado hajaweza kujiunga. Adelaida, hebu niambie, ulijisikiaje ulivyopata taarifa kwamba umefaulu darasa la 7?
Nilifurahi.
Ulifurahia?
Ndi.
Wakati nazungumza na mama amenielezea kuhusiana na tatizo la mguu ambalo limekuwa likikusumbua. Uliwezaje kuenda shule kusoma na mpaka ukafikia hatua ya kufaulu ili hali mguu wako ulikuwa unakusumbua?
Nilikuwa naenda na mdogo wangu.
Mdogo wako anakupeleka?
Ndi.
Aha, anakupeleka kwa magongo au anakushika mkono au alikuwa anafanyaje?
Tulikuwa tunasoma pamoja.
Mlikuwa mnasoma shule moja.
Ndi.
Kwa hiyo jioni wakati wa kurudi anakusaidia unarudi nyumbani.
Ndi.
Sasa pengine ni msaada gani hasa ambao unahitaji Adela? Unahitaji vitu gani ili uweze kwenda sekondari?
Sare.
Sare ya shule.
Ndi.
Na kingine?
Na daftari. Na viatu.
Okay, sawa. Pengine sasa ukipata nafasi ya kurudi shule kusoma, unadhani utaweza kweli na huo mguu ambao bado haujapona vizuri?
Ndi.
Utawezaje?
Taweza kwenda mwenyewe.
Utaweza kwenda mwenyewe?
Ndi.
Mtazamaji, Esther na Adelaida ni baadhi tu ya wanafunzi waliofaulu darasa la 7 na kupangiwa kwenda shule za sekondari, lakini bado hawajajiunga mpaka sasa. Bila shaka utakubaliana nami, huenda kwenye eneo lako wapo wanafunzi wanaokabiliana na changamoto kama za Esther na Adelaida. Wamefaulu darasa la 7, lakini wamekosa fursa muhimu sana ya kuendelea na masomo ya sekondari kutokana na sababu mbalimbali. Bila shaka umeguswa kwa namna moja ama nyingine, lakini swali la msingi la kujiuliza, tunafanya nini kuwasaidia wanafunzi kama hawa, wanafunzi wa kike ambao na wao pia wana haki ya kupata elimu sawa kama wanafunzi wengine? Ni kweli hatuwezi kumsaidia kila mtu, lakini kila mtu anaweza kumsaidia mtu.
Tafakari time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari time.